Ndio nikawashuhudia Alhamisi, mimi nilipata mgeni kule kwangu, mama tu jirani,
That's what I told you on Thursday. I got a visitor in my place, a mother neighborhood.
lakini
Okay?
enzi za usichana wake,
But during her girlhood,
miaka hiyo ya missionary huko Mwareni huko, wakati anaishi nyumba iko pale Mwareni Primary,
during the era of missionary, in Mwareni, at a time he was living neighboring Mwareni Primary.
anasema nilikuwa nikasoma na watoto wa missionary.
She says, I used to school with the children of the founder.
Sasa tuko marafiki, mimi sijaokoka, baba hajaokoka, mama baadaye alikuja akaokoka, lakini wakawa marafiki zangu, tunasoma darasa moja.
So we were friends. We were friends. I was not saved. My mother was saved later. But they were my friends.
Alimtaja jina nimelisahau, yule ambaye alikuwa darasa moja.
She mentioned the name. I forgot already.
Mara nyingine naenda kwao tunakula.
At times I go to their home, we eat together.
Hata mama ananiambia umekula wapi? Nimekula kwa missionary.
My mother asked me, where did you eat? I ate from missionary.
Sijui alitaja Mujidi, sijui alitaja nani.
I don't know what name she mentioned.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi akaniambia siku moja nilikuja nikashikwa na kitu kimefura hapa, kakaa muda mrefu
So she told me, one day, something was swollen on my shoulder for long.
shingoni hapa, kitu kikafura.
On my neck side, something.
Basi niko darasani kweli, mwalimu anafundisha, lakini mimi mkono mmoja uko hapa sasa.
So I was in class truly. The teacher was teaching, but my hand was still passing on the swelling.
Hata mwalimu anauliza nani anaweza kujibu swali hili?
However, the teacher will ask, who can answer this?
Nanyosha mkono, lakini mkono mmoja uko hapa.
I lift one hand, but one is still holding the swelling.
Saa yote napapasa ni nini?
Every time I used to pass my hand on the swelling, because I'm worried, I don't know what will happen.
Mara nimejaa wasiwasi, sijui itakuweje, sijui itafura niwe na kitu kikubwa hapa.
I don't know whether I'll have something swelling, because I normally see people with such status.
Maana huona watu wako hivyo, shetani anamhubiria hivyo kwamba wewe itafura iwe kubwa.
The devil was telling her that way, that it will grow bigger.
Saa yote amepapasa hapa, sijui hii itakuweje hii.
Every time she was passing her hand on the swelling, what will it happen?
Hata hajapocheza, lakini mara mkono uko hapa.
However, she's playing around, but at the time she remembered the swelling.
Lakini siku moja, kwa vile amesikia ushuhuda wa missionary, habari kwamba anaombea watu wakipona,
But one day, because she had a testimony about missionary, he prays for people, they receive their healing.
siku moja akamwambia babake, baba hajaokoka, akamwambia baba, mimi nataka niende kwa Elisha nikaombewe kule, yule mzee, yule mtumishi wa Mungu akaniombee kule.
One day, she told her father. The father was not saved. She told her father, I want to go to Elisha to be prayed for. The servant of God to pray for me.
Oh. Baba akamwambia enda, ni imani yako, enda.
The father said, you go. Upon your faith, you go.
Akasema nikaenda.
She said, I went.
Basi missionary akashangaa, karibu mwana, unasemaje?
Now missionary was surprised. Welcome, daughter. What do you say?
Sema nimekuja uniombee hii kifura.
She says, I have a swelling with me. You pray for me.
Oh, nikuombee?
Fine. I pray for you.
Unaamini nikikuombea utapona?
Do you believe when I pray for you, you shall be healed?
Akasema naamini.
She said, yes, I believe.
Asante kama unaamini.
Now, thank you if you believe.
Hakuulizwa maswali mengi.
She was never asked many questions.
Swali liloulizwa, unaamini nikikuombea kwa Mungu wangu utapona?
The question was, do you believe when I pray for you to my God?
Akasema ndio.
She said yes.
Haya, funga macho.
Now close your eyes. She was prayed for.
Akaombewa. Alafu baba missionary akamwambia, haya sasa enda, amini umepona, lakini usipapase tena wala usipafikirie tena.
Then our founder, father missionary, told her, now you go believe you've been healed, but don't pass your hand anymore, and neither should you think anymore about it.
Maana alikuwa amejaa kufikiria hii sijui itakuweje, sijui itakuwa jipu gani hili, au itakuwa uvimbe ule huwa anauona kwa watu.
Because she was full of deeper thoughts. I don't know what growth will I have in my body. Or maybe it will be something I normally see in people.
Akaambiwa usipapase tena wala usifikirie tena.
She was told, don't pass your hand again. Don't even think anymore about it.
Anasema nami nikatii, sikupapasa tena wala sikufikiria tena, nikaamini nimepona.
She says, I obeyed. I never passed my hand anymore. Neither did I think about it anymore. I believed I'm healed.
Nikashika kucheza na kwenda shuleni, sikupapasa tena wala sikupafikiria tena.
I went ahead playing and going to school. I never passed my hand anymore. And neither did I think anything.
Baada ya siku mbili tatu, uvimbe hakuna, kapona.
After 2-3 days, the swelling went away. Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Nafsini mwake akaamini, nikiombewa nitapona.
In her soul, she believed, once I prayed for, I'll be healed.
Nafsi yake yeye mwenyewe, si baba yake wala si mama yake.
In her soul, not the father or the mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Si baba wala mama.
Not to the father or the mother.
Nafsini mwake akaamini, yule mtu wa Mungu akiniombea nitapona.
In her soul, she believed, the man of God, once he prays for me, I shall be healed.
Na akapewa neno, usipapase wala usifikirie.
And she was given a word, don't pass your hand and don't think anything about it.
Ndio nasema mwingine tuliombeana kweli, mwingine amerudi kupapasa
That's why he said, one, we prayed for each other truly. One has gone back to passing his hand,
mgongo wake na tumbo lake na mguu wake na kichwa chake.
his back maybe, and his stomach, and maybe his leg, his head.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine amerudi kufikiria.
One has gone to thinking deeper.
Ndio nikawashuhudia hapa Alhamisi kama pastor alivyoshuhudia.
That's why I testified to you on Thursday, as our preacher said earlier.
Nikasema asubuhi ya Alhamisi nimepata mhubiri.
I said on Thursday morning I got a visitor.
Na unajua hivyo nimepokea missionary.
And you know, that way I've received missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi yeye hakujua mimi naokoka.
So she never knew I was saved.
Akasema missionary akanambia, usipapase wala usifikirie.
She said, missionary told me, don't pass your hand and don't even think deeper.
Kamwangalia, akakwambiaje?
What did he tell you?
Aliniambia usipapase tena usifikirie.
Don't pass your hand or even think anymore.
Ukapona, nikapona.
Then I was healed even today.
Mpaka leo. Amen.
Amen.
Kutoka miaka hiyo mpaka leo.
From that time to this day.
Kutoka miaka hiyo mpaka leo.
From that time to this day.
Ni mama na wajukuu mpaka leo.
A mother with the grandchildren. Even today.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio wewe unaishinda na wahubiri wewe kila saa.
That's why you stay with the preachers every day.
Hata hivi tuliombeana baraka zote, lakini tayari umekata tamaa.
Right now we prayed for each other, but already you've despaired.
Umerudi kupapasa na kufikiria shida zako.
You've gone back to passing your hand and thinking more about your problem.
Usijue ya kwamba kupata haki zako kwa Mungu na kuokolewa kwako mbele za Mungu ni nafsi yako ijaliwe kuamini.
Not knowing that getting your right from God and you being saved in the sight of God is upon your soul to be able to believe.
Na aminia na agizika.
And one believing is obedient.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu akaagizika huyu.
This one was commandable here.
Aaminie anaagizika.
One believing is commandable. She was commandable.
Akaagizika, usipapase wala usifikirie.
Don't pass your hand and don't even think more about it.
Hata ukasikia mshipa unafanya kweli, usifikirie.
However you feel your bone is popping or your muscles are popping, don't feel.
Useme kwa jina la Yesu mimi nimepona, shetani muongo.
Just say, in the name of Jesus, I'm healed. The devil, you're a liar.
Vitakuwa vyako kesho.
They shall be yours.
Haleluya.
Hallelujah.